Tuangazie mengine. Peter Kaburu ndiye bingwa wa mashindano ya gofu ya Face of Charity ambayo yalifanyika katika klabu ya gofu ya Kiambu mapema leo. Kaburu alishinda kwa kunyakua jumla ya pointi 68 katika mashindano haya. Hayo yakijiri, Charity Njoroge alishinda taji la wanawake huku Martha Njeri na Jamil Gasheru wakishinda katika upande wa vijana. Zaidi ya wachezaji 70 wa gofu walishiriki katika mashindano hayo yaliyofadhiliwa na Face of Kenya International, huku lengo kuu likiwa ni kuchangisha fedha kwa ajili ya watoto wanaokwenda shule wenye uhitaji katika eneo la Kajiado.
Not push them to do this. They planned the event last year, Ruiru Golf Club, which was another amazing, fantastic event. And today they've come to Kiambu Golf Club, and you can see the turnout has been amazing. And who knows about them coming to play internationally or them playing in a different club in Kenya, because we feel the support today. Already, when we launched Face of Kenya Club, many of these golfers have come to talk to me and said, "I want to be part and parcel of the Face of Kenya Club." So for us, we can say success has been achieved, not for us, but for the young people who will be supported by the Face of Kenya project. We already had the captain of Nyandarua saying next time they would love us to play in Nyandarua. So yes, as the founder of Face of Kenya, I'm saying Face of Kenya Golf Tournament will be an annual event in Kenya during Christmas season as we go to celebrate with our family.